Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Ndugu Muislam, tunaendelea kuelezea az-zaka na tumeahidi katika halaka na kipindi kilichopita kwamba tutaelezea kwa ufupi kuhusiana na zaka ya dhahabu na wanyama, vile vile nafaka, vile vile na zaka ambayo imeandaliwa na zaka katika mali ambayo imeandaliwa kwa lengo la biashara. Ndugu Muislamu, kwa ufupi kabisa, mtu atakapokuwa anamiliki dhahabu kiwango cha gramu 85, akiwa anamiliki dhahabu kiwango cha gramu 85, basi huo ndio uchache wa kuanza kutoa zaka. Hapo itakuwa ni wajibu atoe zaka, kwa maana atatoa robo al-ushur, atashika zile gramu 85, atazipigia gharama kwamba ni shingapi. Yani kwa mfano kwa pesa yetu sisi ya Tanzania, atachukua gramu 85, ataulizia kwa wale wanaofanya biashara ya dhahabu kwamba gramu 85 ni sawa na shilingi ngapi. Watamwambia kwamba ni shilingi kadhaa. Kisha ile pesa atakayoipata atagawa kwa 40, atakayoipata ndio kiwango cha chini cha kutoa zaka. Kwa mfano gramu 85 ni sawa na milioni 4. Kwa mfano yani. Kwa mfano gramu 85, mfano gramu 85 ni sawa na milioni 4. Imbabil mithali milioni 4 kwa mfano mashaka wangu. Ni sawa na milioni 4. Kwa hiyo utashika milioni 4 utagawa kwa 40. Kwa hiyo milioni 4 kugawa kwa 40 utapata ngapi ndugu Muislamu? Utapata laki ngapi? Utapata laki moja. Utapata laki moja katika milioni 4 utapata laki moja. Kwa hiyo hiyo laki moja ndio inayotakiwa kutoa zaka. Yaani Allah amekuruzuku dhahabu ya milioni 4. Kwa hiyo katika milioni 4 unatoa laki moja. Hivi ndivyo unavyotakiwa kutoa. Hiyo ndio zaka ya dhahabu. Kwa hiyo kama utakuwa dhahabu yako imeongezeka, kwa mfano una gramu mathalan 200, kwa hiyo unapiga unasema, je, gramu 200 ni sana shilingi ngapi? Hiyo utakayoipata gawa kwa 40. Kwa mfano una gramu 1000, ushike gramu 1000 za dhahabu zitazame, je, ni sawa na shilingi ngapi ya Tanzania? Kama ni Kenya ni sawa na shilingi ngapi ya Kenya? Kama ni Burundi ni sawa na shilingi ngapi ya Burundi? Kama ni Rwanda, wewe unaipimia katika pesa yako, katika nchi yako ulipo. Kama pesa zako ni dola, ni sawa na dola shilingi ngapi? Kwa hiyo hiyo utakayoipata ndiyo kiwango cha zaka unachokitoa. Unaona, unagawa kwa 40, alafu hiyo unayoipata ndiyo zaka unatakiwa kuitoa kwa kuwapa wale waliotajwa maskini na mafakiri na wengineo ambao wametajwa. Na kwa yule ambaye anamiliki fedha, yani madini ya fedha, atakapokuwa na gramu 595, atakapokuwa na madini ya fedha gramu 595, ataangalia kwamba je, 595 ni sawa na shilingi ngapi ya Tanzania au ya Kenya au ya pesa anayoitumia katika nchi yake. Hii atakayoipata Ni itakuwa ni kiwango cha chini cha kutoa zaka. Akiwa na gramu mathalan, akiwa na gramu 1000 za dhahabu atagawa vile vile hivyo hivyo, ataangalia ni kiwango gani. Kwa hiyo atagawa kwa 40, rubu al-ushur, atagawa kwa 40, na hicho ndicho kiwango cha chini atakachokuwa ni mwenye kutoa. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.